Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya weekend hii. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri sana, na tunataka tusome katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 23. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 11 na wa 12, halafu nitaruka nitaenda mstari wa 23. Biblia inasema Balaki akamwambia Balaam, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Mstari wa 23 nasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel. Sasa tunaona hapa ni habari ya Balaki na Balaam. Balaki alikuwa amemwajiri Balaam ili aweze kuilaani Israel. Sasa tunaona ya kwamba kila alichokuwa akitaka Balaki kifanyike juu ya kulaani Israeli, Balaam akitaka kuwalaani Israeli anajikuta amewabariki. Kila anapojaribu kuwalaani Israeli, sadaka inayowekwa ni kwa lengo la kutaka iwekwe ili itumike sadaka ile kulaani Israeli, kwa sababu wanapoweka uchawi, unapowekwa huwa wanaweka sadaka, wanaitamkia ile sadaka iende ikaleta uharibifu. Kwa hiyo ilikuwa inachinjwa sadaka pale, halafu ile sadaka ikiwekwa, inapofika kipindi cha kuachilia uharibifu uende pamoja na ile sadaka, Balaam ambaye ndio ameajiliwa kwa ajili ya kuilaani ile taifa la Israel kwenye ile sadaka, anajikuta anaitumia ile sadaka kuwabariki Israel. Balaki ndo anayetoa sadaka hizo, anachukia, anaambia sasa, sikiliza, nimekuita ili tuwalaani Israeli, naweka sadaka. Tunapochinja sadaka tunaweka ng'ombe hawa, tunapotakiwa kulaani wewe unawabariki, kwa nini? Anasema sijajua, hebu tuweke sadaka nyingine. Inawekwa nyingine. Sadaka inapowekwa nyingine, wanapotaka kulaani anawabariki. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, lakini baadaye ikabidi aongee, aseme ni ukweli, ajenda iliyonileta hapa mimi ni kulaani Israeli, lakini kila napojaribu kulaani, kinywani mwangu linakuja neno la Mungu ambalo siwezi kuliacha kulisema. Kwa hiyo hata kama ndani yangu nimebeba uharibifu, lakini najikuta ninapodhamiria kupeleka huo uharibifu kwa Israeli, najikuta natamka maneno ya baraka katikati ya ile sadaka ambayo kama nikitamka maneno ya laana yanawakuta, lakini najikuta nawatamkia baraka. Kwa hiyo hapo wakakubaliana, yani ikabidi tu waelewe na kukubaliana ya kwamba ndugu, tumekusanyika kwa ajili ya kulaani, lakini hawa watu hawalaaniki. Tumekusanyika kwa ajili ya kutaka kuweka uharibifu kwa kupitia uchawi, lakini hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, kwamba kulikuwa kuna agano ambalo hakuna uchawi, ambao Mungu ameuzuia kabisa uchawi juu ya Yakobo, wala hakuna uganga wowote utakaofanyika juu ya Israeli ukafanikiwa. Kwa wote kwa pamoja wakakubaliana, kwa zoezi hilo likashindikana. Biblia inasema walipokuwa wakitazama, wanawakuta wale wana wa Israeli wanaendelea kule chini bondeni, wanaendelea wengine kupika, wengine ila wanaendelea na mambo yao. Sio kwamba wanapambana kwa maombi, hapana. Mambo mengine yanaendelea, mambo mengine yanaendelea, lakini huku wanaojaribu kuloga hawawezi kuloga, hawawezi kuloga. Lakini pia wanaona kuna agano, kwa sababu Biblia inasema na abarikiwe kila akubarikie na alaaniwe kila akulaanie. Kwa unajikuta ile tu kwamba hakuna uganga wala hakuna uchawi, lakini pia kuna zawadi. Kuna zawadi, kila atakaye kubariki na yeye atabarikiwa. Lakini kuna adhabu.
Kila atakaye kulaani na yeye atalaaniwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kuna nafasi ambayo Israeli walikuwa wanayo mbele za Mungu. Hiyo nafasi walikuwa nayo mbele za Mungu. Lakini tunajiuliza, kwa nini sisi tunalogeka? Kwa nini wachawi wanaenda wanatuloga? Kwa mfano, unayemwona hapa Balaki ni kama wale watu kazini kwako. Wewe unaona wanawachekea tu, wengine wanajiita marafiki zako, wengine hadi mnajipanga kabisa, leo tuvae nguo gani? Tuvae pink leo, tuvae au tuvae hii, tuvae. Lakini jioni ajenda zao wanaenda kukuloga. Yani usijiulize kwa nini, mbona nawatendea mema. Yani adui huwa analeta ubaya hata mahali ambapo hakufanyiwa ubaya. Kwa hiyo wanapoenda kukuloga, wanaenda kukuloga kwa sababu wanakuloga, lakini hakuna sababu nyingine ya kwamba labda ulifanya ubaya wote. Unaona sababu zao ni wivu, wanaona wivu tu na mambo mengine ambayo hata tunapoombeaga mapepo ukiuliza sababu zao unazishangaa. Mtu analia kabisa ameenda kuloga kwa sababu watoto wake wamefaulu mtihani, ama kwa ajili ya watoto wake wameongoza. Yaani unajiuliza sasa, okay, wakiongoza wewe unaumia nini? Lakini unajikuta ni uchawi, kwa sababu ni hila isiyo na sababu. Kwa hiyo unajikuta katika ulimwengu wa roho lazima kuna nafasi ambayo unatakiwa ukae. Taifa la Israeli sio kwamba walikuwa na maombi sana, na ndio maana ukisoma wakati wa kina Balaki wanawaloga na kina Balaam, wenyewe walikuwa wamekaa tu kule chini, wanaendelea na mambo yao, wanaendelea kupika, wanaendelea kukaa, wanapiga story pale, lakini hawakuwa kwenye maombi wakati huo. Lakini nafasi yao katika ulimwengu wa roho, nafasi katika ulimwengu wa roho ndio iliyowafanya hawa watu wasilogeke, ndio iliyowafanya hawa watu kusiwe na uganga juu yao. Kwa hiyo nataka niongee na wewe juu ya nafasi katika ulimwengu wa roho, kwamba hawa watu wakina Balaki na Balaam walishindwa kuwaloga wala kuwachawia Israeli kwa sababu ya nafasi ya Israeli waliokuwa nayo katika ulimwengu wa roho, kwamba ilikuwa hakuna namna, kulikuwa hakuna uganga utakaoweza kupita kiagano, kwa sababu anayetajwa hapo anatajwa Israeli, anatajwa Yakobo, kwamba kulikuwa kuna agano la kuto kulogeka, agano la kuto kulogeka. Nitakutumia video clip moja, Mungu akinipa neema uone mtu ambaye anateseka, yani agano limeingia katika familia ya kwamba wawe wanapumua. Yani jana ndio nimeshangaa sana. Unajua mambo ya rohoni sio kwamba tunayajua mambo yote. Kuna mambo mengine kila siku tunaendelea kuyajua afu tunashangaa sana. Yani kuna agano la kwamba wale watu kwenye familia yao wewe wanapumua. Yani wao wanapumua tu lakini wasifanikiwe. Yani kupumua, anza mtapumua mpaka mtakapokuwa wazee, lakini hamtafanikiwa, hamtamiliki. Yani mtu nikashtuka kwa sababu ninaongea na mtu ananiambia naishi kwenye nyumba ambayo hizi nyumba za kupanga ambazo switch zipo, switch socket zipo, hizi za kuchomeka, kuchajia simu, kufanya nini, zipo kwenye hiyo nyumba, lakini ni marufuku kuzitumia. Unatakiwa kutumia taa tu. Hata feni marufuku kuwasha. Yani upo kwenye nyumba yenye mikataba ya namna hiyo. Nikasema haya ni mateso ambayo ukiangalia unaweza kuona ni jambo la kibinadamu la kikawaida, lakini ni giza. Haiwezekani Mungu hawezi kupeleka kwenye nyumba za kupanga zenye masharti magumu namna hiyo, kwamba hautakiwi kumiliki friji na joto la Dar es Salaam hii. Hautakiwi kumiliki friji kwenye hiyo nyumba ukipanga hicho chumba. Hutakiwi kuweka feni, hutakiwi kuweka sasa kama feni hata AC sihitaji. Hautakiwi kuplug chochote kwenye hizo switch. Kwa hiyo nikajiuliza sasa, mtu hatakiwi hata kublend chochote. Kwa hiyo anaziangalia tu hivi na hautakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaona ni uchawi. Sasa wakati wa kumwombea mapepo anasema ni uchawi. Anasema ni uchawi wa kiagano. Familia yake ni marufuku. Waheme tu, wapumue tu, lakini hawatafanikiwa. Kwa hiyo unajikuta kuna namna ambayo kuna nafasi.
Ukishakuwa kwenye ile familia, automatically unakuwa kwenye nafasi ya kupumua tu. Yaani wewe kazi yako ni kupumua tu, lakini hauwezi ukafanikiwa. Lakini tunaona nafasi ya taifa la Israeli ilikuwa ni nafasi ambayo huwezi ukawaloga. Hakuna uganga, hakuna uchawi. Ili ufanikiwe, nenda kalibariki Israeli. Na ndio maana huwa tunafanya maombi ya kuibariki Israeli mpaka leo. Unajiuliza haya maombi mnavyoiombea Israeli, mnaombea kwa ajili gani? Tumesoma hapa kwamba na abarikiwe yule atakaye ibariki Israeli, na atalaaniwa yule atakaye laani Israeli. Kwa hiyo atakayewabariki atabarikiwa, na atakayewalaani atalaaniwa. Kwa hiyo unajikuta kuna nafasi katika ulimwengu wa roho ambayo unatakiwa wewe uitengeneze, ambayo hiyo nafasi utakapoitengeneza uruhusu baraka kukujilia. Number one. Namba mbili, pasiwe na uganga. Tutaenda kuitengeneza nafasi hiyo katika ulimwengu wa roho. Kwa dakika chache tutaomba mahali hapa. Hapatakuwa na uganga. Kuna uchawi mwingine utaachilia biashara yako leo. Kuna uganga mwingine utaachilia watoto wako leo. Kuna biashara iliyoshikiliwa na uchawi itaenda kuachiliwa leo. Kila atakayeenda kukuloga, tutaomba wakati akutane na nguvu ya Mungu kama aliyokutana nayo Balaam na Balaki. Kila atakayeenda kukuloga, zikiwekwa sadaka za uchawi, watangaze baraka juu yao kwenye vilinge vyao. Wakiweka sadaka kwa ajili ya kukupulizia umwe, watangaze kwamba huyu mtu awe mzima. Wakiweka sadaka kwenye vilinge vya kichawi, wakiweka listi ya watoto wako, wakisema hawa watoto wasiwe na mafanikio, wajishangae tu wamesema hawa watoto wawe na mafanikio. Kutakuwa na nguvu kama iliyotokea kwa kina Balaki na Balaam. Sadaka wache waweke, wataweka sadaka. Wache wafunge safari kwenda kwa waganga kienyeji, waende, hata iwe ni mita na maili, hata iwe ni kilomita za kutosha, waende tu. Lakini watakapoweka sadaka, watakapoweka ajenda katika ulimwengu wa roho, kutokana na maombi naenda kuomba dakika hii, watakapoweka sadaka, badala ya kukulaani watakubariki. Kuna maombi naenda kufanya dakika hii, kama Bwana wangu aishivyo. Kuna maneno naenda kutamka kwenye ibada hii. Nitakaposema amina, wajapojipanga kwenda kukuloga, wakifika watakubariki. Nitakaposema amina, watakapobeba ajenda za kufa kwamba uende ukafe, watajishangaa, wanatabiri uendelee kuishi hata kuwaona watoto wako katika afya njema. Chochote utakachokibeba kama ajenda ya giza, ajenda yoyote ya giza, kwa maombi haya yanakuweka wewe kwenye nafasi ambapo kila uchawi na uganga hautafanikiwa. Kwa maana haya maombi yanaenda kutuunganisha na baraka za Ibrahimu. Tunalikumbushia agano ya kwamba Bwana Yesu, agano lako lilikuwa ni la kutuunganisha na baraka za Ibrahimu. Tunaenda kujiungamanisha siku ya leo na baraka za Ibrahimu. Hakutakuwa na uganga katika Israeli. Uganga huu hautakuwepo. Hakutakuwa na uchawi kwa Yakobo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, tunapoenda kuconnect katika ulimwengu wa roho, hata giza linaona. Maajenti wake wataenda, marafiki zako wataenda, wafanyabiashara wenzako wataenda, watafunga safari, wakifika wataweka sadaka, watapoteza nauli zao, hawatakuloga bali watakubariki. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiungamanisha na baraka za Ibrahimu ambazo zilifanya Israeli asiwepo mchawi anaweza kuwaloga, wala pasiwe na uganga unaweza kufanyika katikati yao. Roho Mtakatifu, tunajiungamanisha mchana asubuhi ya leo na baraka hizi ambazo Roho Bwana umeziachilia hata kwa kazi ya msalaba, ulituunganisha na baraka za Ibrahimu. Roho Mtakatifu, tunapoenda kuliamsha agano ndani ya mioyo yetu, tunaenda kujiweka katika nafasi ya kutokulogeka wala uganga kutokupita kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii ya ajabu sana. Roho Bwana, endelea kutuhudumia. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya watoto wa mtoto wako huyu E Mungu uliye hai, hawatalogeka wala uganga hautapita kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, naomba kwa ajili ya biashara ya mtoto wako, hakutakuwa na uganga wala uchawi utakaopenya katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya afya ya mtoto wako, hakutakuwa na uganga wala uchawi utakaopenya kwa jina la Yesu. Ninaomba neema na rehema, kwa maana hakutakuwa na uganga wala uchawi kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, mtoto wako anapenda kuwekwa kwenye nafasi. Roho Bwana, ninaomba maombi haya yamweke kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, giza halitaona. Ninasambaratisha mipango yote ya giza, ninaisambaratisha leo katika jina la Yesu. Ninausambaratisha uchawi kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha uharibifu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na giza litakalopenya kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Hakutakuwa na uchawi wala uganga utakaopenya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama vile Balaki na Balaam walivyoshindwa kuilaani na kuweka uchawi kwa Israeli, ndivyo itakavyokuwa kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu, dhidi ya maadui zake, dhidi ya wafanyabiashara wenzake, dhidi ya wafanyakazi wenzake, dhidi ya majirani, dhidi ya ndugu, dhidi ya familia. Hakutakuwa na uchawi utakaopita kuanzia leo. Kama upo uchawi umeleta magonjwa ndani yako, magonjwa kuachie. Kama upo uchawi uliokufanya usiwe na amani, upate amani leo. Kama kuna uchawi uliokufanya usifanikiwe na ufanikiwe leo. Kama kuna uchawi uliokuletea madeni, madeni yaondoke leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yamekuweka kwenye nafasi. Maombi haya yamekuweka kwenye nafasi ambayo adui hawezi kuingia na kufanya uharibifu kwako. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia sadaka yako ya kukaa kwenye nafasi. Utamwambia Bwana Yesu, hii sadaka, wakati tunatoa, iongeleshe hii sadaka, umwambie Bwana Yesu, sadaka hii ikaniweke kwenye nafasi, uchawi hautasogelea wala uganga hautaniona. Na hiyo sadaka itaenda kupiga kelele kwenye kiti cha enzi na kudai nafasi katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.